Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepanga kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui.
Ni nini baya?
Hata
Kwina nguru ma tukuni ni chau kithuku.
Ndina ngulu mama.
Kwa muwau chongo.
Aiye, ndi mũwau chongo.
Aiye, wioneka ve vandu vaku vena kathina.
Aiye, ndina thina, ndina thina.
Wina kathina. Kuma ira ni chau kina thina indi.
Yaani mama, mundu no akwie nukwisila kukethia ukalea.
Aiye, mundu ona wale aume maikoke nundu wa
Ai, mundu nundu ona mundu asya nukwenda ukethia uye mundu ndakoka ukukethia.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Ni vizuri. Hata inafanyikaga Mungu akiwa na sababu.
Kila kitu inakuanga na reason.
Kila kitu inakuanga na reason.
Na ukikubali unaweza kumove, unajaribu. Sasa unaona kama sasa hiyo mambo ya daddy ilinisumbua sana. Juu hata kaa nilikuwa mdogo, najua nilikuwa nimezoea kuona babangu hapo.
Sasa unashangaa tena simuonangi, ukuuliza mama?
Sasa, Nilimuuliza.
Naonanga watoto wakiona kitu tofauti wanaulizanga mwenye ako karibu.
Nilikuwa namuuliza.
Naye anakujibu aje?
Mama alikuwa ananiambia ni kifo tu. Na sasa unajua sikuwa najua meaning ya nini, ya kifo ni kusema nini.
Wakati huo ungeelewa kifo ni kusema nini. Okay.
But at least saa hizi najua kifo ni nini.
Inakuanga uchungu lakini najua ya Mungu naye huwezi badilisha na huwezi laani ama ulaumu Mungu.
Ni ngumu.
Yote yanafanyikaga kwa sababu kwa utukufu wa jina lake. Yeah, so hatuwezi badilisha. Umeniambia ulirudi church ama?
Nilirudi church.
Okay. Hivi nataka ukuwe muombaji.
Nitakuwa.
Nilikwambia Mungu amekufanya kiumbe kipya na mambo yako lazima yabadilike pia yawe mapya. Na mambo zingine ndio maisha pia ibadilike, hata kama Mungu anakubadilishia, pia wewe lazima ukuwe tayari kubadilika. Si ndio? Usigojee tu ati Mungu atakuja anibadilishe, no. Pia wewe unafaa kujiita mahali, mimi ni Fei, nimekuwa nikipitia haya na haya, nimekuwa nikifanya haya na haya. So from now nimekuwa kiumbe kipya. So kukuwa kiumbe kipya sio tu kwenda kwa church. No. Ni utumikie Mungu. Sasa kwa church kuna kitu unafanyanga ama ni ile tu kuwa mshirika wa kwenda?
Hapana, kuna kitu nafanyanga.
Nafaa uingie kwa wanarika ama Kwa wamama kama utakuwa tu na rang'ata.
Ninakuanga kwa wanarika.
Najua sasa pia huwezi kuwa kwenye ndoa na uingie kwa wanarika, itakuwa ngumu. So ni vizuri kutumikia Mungu kwa sababu sio bure.
Si bure.
Sio bure. Kwa sababu ukitumikia Mungu hata atakukinga na kuondolea mambo mengi magumu. Na sasa Kwa mfano kama ungekuwa ndani ya nyumba ya Mungu ama kama ungekuwa ukitumikia Mungu, hata haya mambo hayangekuwa makubwa, hayangekuweza sana.
Kabisa.
Si ndio? Sasa nataka Mungu venye amekuanzishia mwanzo mpya, nataka asimame na wewe na wewe pia usimame na Mungu. Usimame na kazi ya Mungu.
Hiyo ni lazima na kuhakikisha nitasimama kwa kazi ya Mungu kabisa.
Usimame na kazi ya Mungu kabisa, kabisa kabisa. Ndio Mungu naye apate kukubariki na kukuinua tena. Lakini uzuri wa Roho Mtakatifu adanganyangi, Mungu naye ni mwaminifu. Mungu kama amesema amebadilisha, hiyo nayo amebadilisha, lakini pia wewe lazima ukuwe tayari kubadilishwa. Si ndio? Ukuwe kiumbe kipya na mambo yako pia yawe mapya.
Badilike.
Kwa church uwe active, kwa society pia ni vizuri kuishi na watu vizuri. Juu pia hawa watu tunawahitaji sana sana sana. Kwa majirani.
Na kuhakikishia nimebadilika na kwa hiyo kwa mambo ya kanisa nitaweza kunini kujoin hizo vikundi zenye zinakuanga juu nataka mambo mapya.
Ndoa yako pia nimekuwa nikiiombea. Kuna kitu ambayo Roho Mtakatifu ameninenea kuhusu ndoa yako. Lakini ndio itakuwa huduma ya mwisho tutakapoenda Malindi.
Okay.
Sasa hiyo nitakwambia tukiwa Malindi, lakini sio jambo mbaya. Usishangae.
Ungeniambia.
Naona nashangaa nabii, mbona uniambii?
Saa hizi ninaogopa, unafaa naomba tu ungeniambia.
Usiogope. Ukisikia nikikwambia hivyo,
Lakini si kitu mbaya.
Hapana, hapana. Ni mambo mazuri.
Okay.
Roho Mtakatifu ni ngumu sana anene mambo mabaya. Na akianena siwezi kukuambia, nafaa nikuombee.
Utazidi tu kuniombea na pia mimi nitajiombea.
Uombe sana. Hata nimekuwa nikikuombea na ninazidi Lazima.
Si tuende ukaona hizo nini.
Prophetess, pole kidogo, nilikuwa nimepigiwa simu kidogo.
Hata tulikuwa tutoke, aende aone hizo umbwa zenye ziko hapo nje.
Umbwa tena?
Eh, kuna umbwa nimemwambia tumepigia.
Zimedu?
Tunasikia mamake ameenda kutafuta mbwa na mbwa ilizaa na ikaacha watoto.
Na huko kuna mambo. Kuna mambo sana huko.
Lakini hiyo ni normal.
Eh,
Hiyo spiritual.
Si mambo na spirit.
okay.
Si tuende uzione, mzione.
Okay.
Unataka tuone umbwa?
Mkiona huko nje venye kuna.
Nilikuwa nafikiria tumalizie kwanza ama?
Eh? Acha atuonyeshe umbwa, pengine ni kitu anataka ione pengine.
Twende muone. Twende uone.
You never know.
Eh.
Okay, ni sawa.
Pole, nilikuwa nimepigiwa simu, naweza kuwa nimepitwa na tumambo penye mmeongea.
Oh. Okay.
Unaona venye boma yetu ni kubwa. Hadi tuko na nini?
Hey, mko na boma kubwa na ni boma smart.
Tuko na tukuku hapo. Huko kuna tukuku.
Wewe wenye mko na boma smart.
Hii umbwa ni mbili.
Na kuna dogi mwingine hapo.
Kuna hii na kuna hii ingine iko hapa hivi. Hutu twingine tuko hapa tudogo. Ndio maadhi anasema ati ameenda kutafuta.
Oh, hutu ndio tumeachwa. Oh, hii.
Tunye tuko huko ndani. Hutu ndio tulizalia.
Na venye tuko na afya. Ah, hutu.
Kwanza ni tunono.
Mamake atarudi tunanyonya.
Sasa hizi
Lakini simepotea.
Ah, tuko sawa.
amesema ziko na nini?
Sasa kuja hizi.
Ati mama yao ametoroka. Yao ndio mama ametoroka.
Sasa hawa ndio mama yao ati ameenda.
Au tutumbo
Na kuna twingine pale.
Na tuko na afya. Hata kama nilipotea nikaa
ndani
Hapo ndani.
natunyonyesha vizuri.
ziko na mama yao.
Ah, ah, si unasikia mama amehepa ndiye anatafutwa.
Mama amepotea ndio ati madhe ameenda kutafuta.
Na uchunge.
Eh, naweza.
Najua sasa hata venye wamekosa mama yao, unashangaa kunaendaje.
Naona hata tuko na tumepanda panda tumahindi huku.
Okay.
Ah, huku kuko sawa. Mko na boma smart by the way.
Asante sana.
Alikuwa anakuonyesha umbwa ndio nini?
Ndio
Okay, najua nashangaa namuuliza umbwa inawezaje zaa alafu ihepe.
Mm. Mm. Aha.
Juu amepigia mamake simu, akamwambia kuna wageni na mamake anasema ako kwa jirani anaenda kutafuta kama maybe umbwa iko huko.
Aha. Oh, okay.
Juu ilipotea ikaacha watoto.
Okay.
Ndio nilikuwa namuuliza ama ni kitu ya kawaida.
Sasa hiyo nani? Nikamwambia hiyo ni normal tu.
Okay. It happens.
Yeah.
Nakuta kitu kama hii imefanyika.
Na isikuwe maybe mathe na yeye hakuipea chakula. Unajua itaenda kujitafutia.
Na unaona tumepanda mpaka ndizi but haijakomaa. Kuna hiyo yenye iko hapo.
Okay.
Ingekuwa imekomaa at least ningewapea.
Ungetupea? Usijali.
Lakini haijakomaa kabisa.
Okay.
Hata kuna hii ingine.
Oh, hii ndizi.
Yenye iko huko.
Ah, boma ni nzuri hii.
Mko na boma smart sana.
Hata tumepanda mpaka nini hizi ngwashe.
Aha.
Okay.
Huko.
So is this spiritual?
Ah, hii sio spiritual.
Eh, ni mambo tu ya kawaida.
Hapana.
Umbwa kuzana ina
Hii ni mambo tu ya kawaida. Hii umbwa ni kama tu hawakuipea chakula ishibe.
Inatoroka.
eh,
Unajua ikinyonywa iko na njaa itapotea iende jitafutie chakula.
Na ndio maana
ni kweli.
Oh.
Alafu tuna understand umekuwa na mambo mingi.
Hata ikiwa ni wewe utatoka tu katafute food. Lakini sio spiritual. Hii nayo samaa kuna haja ya kuongeza mambo ambayo haiko.
Okay. Eh, eh, ni kweli.
Hii sio spiritual.
Okay.
Yeah.
Ah, nzuri at least tume
Okay. Tumeelewa hiyo. Kama mimi nilikuwa lazima zile vitu nimepitia lazima ni nini
Faith kuwa na uoga hapana. Hiyo. Hata ndio nimeona unaogopa sana nikaona, nimeona nikuje.
kila kitu lazima unaogopa, unaona.
Na hadi tumezipandia hizi kwa nini?
Ndio niko.
Kwa gunia hizi ni mboga. Tumezipandia huko.
Okay.
Okay.
Sawa sawa.
Tuko na boma kubwa.
Hiyo sasa.
Kama hiyo si spiritual.
Ah, hiyo sio spiritual.
Hiyo ndio ilikuwa inanipea pia stress.
Hiyo sio spiritual. Hii iko sawa.
Karibu.
Asante. Umekuwa mwoga mpaka unaona sasa kila kitu ikifanyika unaigiza uoga.
Eh, we ni lazima ukuwe na uoga juu ya venye nimepitia.
Lakini ni kweli. Wa? Sasa mama amesema ako mbali?
Nafikiri madhe, nafikiri ako karibu kukuja. Juu alikuwa ameniambia ako kwa jirani.
Sasa unajua nimeshangaa kumbe baba Faith yuko alipasa.
Oh, juu ya nini?
Alipata ajali.
Mhm. Oh,
Maybe ulikuwa class?
Class 6 7 siwezi kumbuka, ilikuwa kitambo.
Alikuwa mdogo. Kidogo mdogo sana.
Kulingana na mimi nilikuwa mdogo.
Sijali.
kila kitu inafanyikanga with a reason.
Kuna sababu.
Najua mi siku hizi nimekuwa nikichukulia kila kitu kwa in a spiritual way. Kila kitu ikifanyika, hata venye niliamka nikagongwa na hii ni
Kagongwa hapo.
Hata sikuwa nimeona.
mabati. Mabati ilinigwara wakati tulikuwa na huko tuki nini, kuna nilienda tu kutoka kwa duka nika kwaruzwa asubuhi, nikatoka damu mingi sana by the way.
Pole. Pole.
But thank God because nilifanyiwa first aid na nini akina Jesse and All is well.
Na iko sawa.
Na mimi nasemanga kila kitu kweli inafanyikanga with a good reason. Ya, alafu pia msishindwe kwa nini napiga natoka toka. Nilikwambia watu wanataka namba yako sana. Hawaamini ya kwamba tunasukuma hii kesi mpaka iishe. Wanashinda kusema, "Samaritan, nipe namba Prophetess, nipe, nipe."
Moisi, niliwaambia tutawapea namba.
Wamenipigia simu sana hata saizi venye nimetoka. Imepigwa simu sana hii. Simu inapigwa.
Ah, namba nitawapea tukimaliza hii mission, nawapatia namba.
So wanapiga simu wanauliza ni nini, ni nini, ni nini, ni nini, ni nini, ni nini.
Ah, tutawapea namba lakini after mission. Najua sasa kuna vitu huwezi shikanisha mingi. Unafaa
Hatuanza tunashikanisha hii na hii.
Kila kitu inatakanga mpangilio ndio unahakikisha hiyo imeisha. Sasa tumeingia kwa process ingine.
Ingine,
Unajua watu wako na mahitaji tofauti na watu wote wanahitaji msaada.
Kabisa.
So lazima kama hiyo yenye tumeanzisha na ni ngumu, tuimalizie kwanza. Ndio sasa nipeane namba. Mwambie tu namba wanapata.
Na texting kila wakati naambia namba mtapata.
Namba tutawapea.
Wanasema, "Samaritan, kwa nini unatunyima namba?"
Wanaona na wanyima.
Wananiambia na
Hapana, Samaritan hajakataa na namba na pia mimi sijakataa na namba, lakini tutapeana. Yeah.
So Faith, huku mmekuwa mkiishi wewe tu na mama?
Yeah, tumekuwa tukikaa mimi na madhe.
So mzae alikufa ukiwa mtoto mdogo.
Nikiwa class 6 7 venye sikumbuki.
Okay. Oh. Ni vizuri na ni vizuri venye umejipa. Hebu wacha nipige huyu amenipigia sana.
Okay.
Let me try to call her.
Okay.
Okay.
Nashindwa madhe.
Sasa unasikia Fei? Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo na hakuna jambo ambalo humshinda Mungu. Lakini pia wewe lazima ufuate sheria za Mungu.
Za Mungu.
Za Mungu. Unajua kama unataka kusaidika, pia lazima ukuwe mwaminifu kwa mwenye anakusaidia. Siku tena unatoka kwa njia zake unamhitaji, huwezi changanya Mungu.
Yes. Hiyo ni vibaya, hata itakuwa vibaya.
Mungu ni mwaminifu. Na Mungu huwezi mdanganya. Ati leo ati usiku unafanya hii, mchana uko sawa.
Kesho unafanya.
Hapana.
Mi nimeamua kubadilika kabisa.
Badilika.
Hata nimeona hii yote haijanipeleka vizuri.
Uliingia kwa kutojua. Lakini naye Mungu ni mwaminifu kwa sababu ukikuwa tayari kusamehewa, Mungu hutusamehe na anatufanya viumbe vipya. Hata sisi sio ati tulikuwa watu wazuri, hapana, ni rehema tu za Mungu na sisi tukawa tayari.
Okay.
Okay, sitaki kusema ati mimi nilijichanganya, lakini unajua hakuna dhambi na kadhambi.
Zote ni dhambi.
Zote ni dhambi na hakuna dhambi kubwa na dhambi ndogo, zote ni dhambi.
ndogo.
So siwezi jihesabu ati juu yangu ilikuwa tofauti na yako, hazifanani. Hapana, zinafanana. Zote ni dhambi, lakini ukikuwa tayari, Mungu anakusaidia tu na anakubariki.
Madhe amefika.
Okay.
Aya, nimayukia.
Nĩmokie.
Ah, wamepita tu akaamua tusalimie.
Okay.
No.
Nduke kwanza tunene.
No akwatangite.
Ĩĩ nĩnamĩona.
Ala, ndeva kana weiko.
Namitie yoka pepaya pe ciana.
Sawa, acha nikuje.
Tia na ndũndabia nĩ ũndũ wa chao.
Nĩkũ amakĩte silava kũkethania mambai na thĩna.
Matukũ nĩ ũcio wĩna ngũrũ mũno ndiĩcĩ nĩ kyaũ kĩthũku naku.
Hai ngũlũ.
Andũ maitona ũka kũũ na ndũũtabania.
Aiye.
Mũndũ ona ndakũnaga thimũ.
Na ndio kunia simu nakwĩa kwĩna eni.
Na ĩngĩ ndwakũnaĩra mathika.
Hai.
Kũu nĩ kuonania mũrarĩ na mũbango namo moke.
Aiye, twinena mũbango namo. Twinena mũbango mambia ona nĩ kwĩcila mesilĩte. Mambia meukaĩka ata kũtũkethia.
Kau nĩ kamũbango mũrarĩ namo.
Aiye, twĩna mũbango.
Mũrairwo nĩ kũndabia yu kwethĩwa nyũmba kũirie ata yu. Si ungeniambia kuna wageni wanakuja hivi.
Hai. Si hata ni kuna kumeng'ara mama.
Hapana, mtu anasemaga wageni wanakuja. Sasa walikuambia wanakuja, unaniambia wanakuja wakati nini wamefika. Ni nini baya?
Hata
Na nguru matuko nini chao kithuku.
Ndina ngũlũ mama.
Kwa muwau chongo.
Aiye, ndimo au chongo.
Aiye, woneka ve vandu vaku vena kathina.
Aiye, ndina thĩna, ndina thĩna.
Wĩna kathĩna. Kuma era ni chao kina thina indi.
Yaani mamu mundu no akwie nukwisila kukethia ukalea.
Aiye mundu ona wale umea maikoke nundu
Ai, mundu nundu ona mundu acia nukwenda ukethia uye mundu ndakoka ukukethia.
Witho wamea maikoke kuu.
Ai.
Kuu ni kwakwa ti kwaku.
Ni kwaku lakini onakwa ninithaa na mpaka ma friends.
Onakwa ninenda andu maiuka makacia ni mokite. Ti ubo wa andu.
Na yu nundu newethia aeni ndulike umakethie.
Ai niuka ngethia andu vandu mambithie kwakwa. Ninyi kumethia. How comes ai nithia aeni vandu mambithie kwakwa no ambikana.
Mundu ethia nini aeni mami akitaa ulika akakita ukethia andu. Na kelele ici ciaku iciicite tha cii nyingi.
Ndikwenda aeni nenge aeni metia
Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye rehema, shuka ridai, shuka ridima, jidhihirishe Jehova
Na aeni moka ukalea. Ai. Ona ile
Acha kupigia simu huku wewe.
jina la Yesu Kristo.
Unasikia?
Sasa unamuuliza nini mama? Ni nini unamuuliza na hakuna chenye amekufanyia? Ni chao kithuku indi.
Ndikwenda aeni.
Ai, mweni kiw'u kivitite mama.
Uka vandu alike nyumba iwe kuna simu cia chao kae kita ubitania.
Witani wa chao na ndaile
Unaita watu wakuje huku ama ni nini mbaya?
Mungu mwenye rehema, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus.
Unapiga ya nini? Na tena hata hujaingia kwa nyumba, sijui unafanya aje kwa nje. Ingia kwa nyumba kama unaingia kwa nyumba.
Rokamatsekere baba bayanda ritsekerererezaya
Sema karibu.
Kũu nĩ kwakwa ti kwenu.
horobobobozekere mama yanda.
Ni kwaku, ndiulea ni kwaku. Ni kwaku lakini onakwa ninithaa aeni
Na ukambathia kũ kwakwa.
Nye ndinakwatha, nye ninakwia nakwatha.
Keri ndukane kuciaite lakini ukite muno. Aiye ndwathana kwakwa.
Nye
Ndũratiie kwaku wegane na
We yu umbia mamu ninatiie kwakwa, we nouwe mwene kwananga kwakwa we.
Nananga na
Ai, we wambanangiie mucii na yu ndumbenda kwakwa.
Aiye etho ukaeta aeni ndekwe ndienda maundu maku.
We lika ukethia aeni wekane maundu maingi mama.
Mungu mwingine kama wewe.
Ndulikwe.
Asante kwa uwepo wako Jehova Mungu, asante kwa nguvu zako Jehova Redeemer, katika jina la Yesu Kristo. Nastahili Bwana, nastahili Mwokozi, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Fei, kwani kuna shida?
Mimi napiga tu simu, nishaanza kuambiwa nisipige simu sana, mimi nashindwa shida yangu ni gani? Piga tu simu.
Kwani
Unapiga ya nini? Na saa hiyo mmekuja na sikukua.
Si nimekuambia
Nimempata huku ndani badala ya mnipate huku kwangu nampata huku ndani. Alafu unatoka pale nje unaanza kupiga simu. Unapiga ya nini?
Mam, nĩ chao indi kithuku naku. Ona mweni alikite nyumba ona withite ona kumukethia ndumukethie kelele vai kindu kingi.
Ndiũkethia ndini.
Ĩĩ.
Mundu ndikwenda aeni.
We wambanangiie kwakwa yu ndona ndwendaa ona nini mpaka aeni meko.
Ndienda aeni nakwĩ. Nengi mokite kwika ata yu?
Ai.
Aeni nĩ make. Nĩ chao matwete ayu nĩ make yu nĩ mawĩa mo.
Eno mweni wakwa ngunia simu wethia ona mweni wakwa ona kethe waku keka ninye nitha nambia react undu wambia react yakunza.
No ucio ndiulea. Lakini keka undavicie nĩ meuka nitho nĩ yũmbanisi. Yu moka matwithia kũu kũirie ata yu?
Kũu kwina thina kwili. Ndwona one nicovetie nyumba.
Nakwĩa wathane biũ. Wĩceobacia nũndũ nĩ wĩci nĩ meuka na ndwĩndavĩtie.
Nye ndiisi makitongoni simu.
Athana kwa nĩ kwaku yu vaina thĩna nĩnaigua. Ĩka ũndũ wenda. Gũkũ tuĩkĩte kwaku.
Fei, tumekosea?
Ningejua mimi singekuja kama
Hapana.
Nimeshangaa.
Sasa mlikuwa mnataka aje? Na mjue huku ni kwangu sio kwa Fei. Nataka nijue vile mlikuwa mnataka.
Sawa mama.
Si tuliitwa na Faith. Hata sio mimi niliitwa. Waliongea na mtumishi wa Mungu.
Love, love, you showed me His time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.